Samueli wa kwanza mlango wa 16. Tutasoma mpaka pale tutakapoishia. Haleluya. Kwa hiyo uandae moyo wako vizuri, kile kinachokujilia kipate nafasi vizuri. Isiwe tena Yesu anakosa nafasi. Yesu anatakiwa sasa apate nafasi kwenye moyo wako. Haleluya. Samueli mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza mlango wa 16, naanza kusoma mstari wa kwanza.
Ndiyo. Sasa uende vizuri hapo.
Amina.
Usiruke, ujue umeishia wapi.
Amina. Amina.
Haleluya.
Akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa?
akasema Bwana akamwambia Samueli, utamlilia Sauli hata lini? Na mimi huyo nimefanyaje?
Nimemkataa.
Nimemkataa. Haleluya.
Amina.
Unajua chaguo la mwanadamu na chaguo la Mungu ni vitu viwili tofauti. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata mke wa kuchaguliwa na wa kuchagua mwenyewe ni vitu viwili tofauti. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ukichagua mwenyewe unaanza wewe mwenyewe. Ukichaguliwa huanzi wewe kwa sababu umechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Sauli alikuwa sio chaguo la Mungu. Lakini Samueli kwa sababu anaweza kuombea watu rehema, akamwambia Bwana mrehemu. Mungu akamwambia sitaki, utamwombea hata lini na mimi nimemkataa? Unajua Mungu akikukataa ni kazi kubwa kweli. Uombe katika maisha yako Mungu asikukatae. Haleluya.
Amina.
Kama kweli wewe ni chaguo la Mungu, sio chaguo lako, utabakia JBF mpaka mwisho.
Amina.
Yesu anasema mtu anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Haleluya.
Amina.
Ina maana Mungu aliyemchagua yeye mwenyewe hawezi kumtupa nje. Sasa Sauli alikuwa ni chaguo la watu. Sasa likiwa ni chaguo la watu, ina maana kuna shida kidogo. Maana yake Mungu hakuchagua kwa sababu walichagua wao. Na hichi kitu nimegusia tokea kule juzi. Lakini sisi tunataka tufundishwe nini? Tunafundishwa kwamba sisi ni chaguo la nani? La Mungu. Ina maana Mungu ametukubali.
Asiwamiliki Israeli.
Akasema asiwamiliki nini?
Israeli.
Asiwamiliki tena nini?
Israeli.
Israeli. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Asiwamiliki Israeli. Haleluya.
Amina.
Yaani Mungu amemkataa ili asiwe mfalme katika Israeli. Sasa afadhali hapa Mungu amesema. Je, pale ambapo Mungu hakusema amekaa kimya? Unajua ni watumishi wangapi waliokataliwa na Mungu? Labda wewe hujaelewa. Yesu akasema sio wote watakaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Ni wale ambao wanatimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ni wale wanaofanyaje? Wanayoyatimiza mapenzi ya Mungu. Maana akasema wengine watakuja kuniambia mimi nilikuwa mtume. Akamwambia mimi sikujui kwamba ulikuwa mtume. Mimi nilikuwa mwinjilisti. Asema mimi sijui. Mimi nilikuwa nabii. Sikujui. Mimi nilikuwa asema mimi nilikuwa mchungaji. Tena mimi nilikuwa naitwa pastor. Ha? Naitwa pastor. Weka jina lako. Haleluya.
Amina.
Au weka jina la pastor wako. Akasema mimi sikujui, ondokeni hapa. Alafu kila kilichoandikwa kinatimia. Ni kwa sababu tu fahamu za watu hazielewi hayo. Yanaonekana kwamba pale ninapofanya au ninapotenda mimi ninaonekana kwamba nina haki. Kumbe ile ni haki yangu mimi mwenyewe. Sauli alikuwa anajiona kwamba nini? Ana haki. Lakini kwa nini Mungu amemkataa sana Sauli? Haleluya.
Amina.
Asiwe mtumishi wa Waisraeli ni kwa sababu aliambiwa akapigane vita na Amaleki.
Alafu akaambiwa ukamalize kile kitu. Alafu yeye vile vinono akavibakisha. Sasa Mungu ile ndio amechukia sana. Ndio amemchukia Sauli sana. Haleluya.
Amina.
Alafu anarudi kwa Samuel anamwambia ile kazi Bwana aliyonituma nimeimaliza. Haleluya.
Amina.
Nimeimaliza. Akasema hapana. Hizi sauti za ng'ombe, unajua manabii walivyo. Hizi sauti za ayaya, hizi sauti za ng'ombe, hizi sauti za kondoo ninazozisikia zinatoka wapi? Yaani yeye zile nyara ambazo ameziteka Mungu alimwambia amalize, lakini yeye alipoona vinono akaanza kuvitenga, eti anajifanya akamtolee Mungu za sadaka kile ambacho nini, kile ambacho Mungu amekikataa. Unaona sasa? Yaani inaonekana kwamba ni kilema. Mungu hakutaka atolewe sadaka kilema ambayo ameshaikataa. Haleluya.
Amina.
Muulize mwenzako, ni mara ngapi wewe unaonywa usitoe sarafu? Ni mara ngapi unaonywa usitoe hela chafu? Mwambie, mwambie.
Mara ngapi unaonya usitoe sarafu? Mara ngapi?
Au hela chafu. Sasa maana yake hutakiwi kwa Mungu vitolewe vitu vichafu. Zile mpya unamwekea nani? Si upeleke Mwanjelo huko. Haleluya.
Amina.
Ni marufuku kutoa kwa Mungu hela zilizochafuka. Yaani ile iliyoshindikana ndio unasema eti hii ndiyo ya Mungu. Halafu Mungu akikukataa bila kusema unashangaa. Ni kwa sababu gani? Kumbe ni kwa sababu umeonywa kwamba usifanye hivi. Kumbe tunarudi tena nyuma. Ni muhimu sana kushika maonyo. Ni muhimu sana kushika nini?
Maonyo.
Kile unachofundishwa na kile unachokionywa usikifanye. Kwa sababu ukikifanya ina maana Mungu hayuko radhi na wewe, kwa sababu kuna neno ambalo limetangulia. Tunaonyeshwa njia ili tuende njia iliyo sahihi na Mungu apate kutukubali, asije akatukataa kama alivyomkataa Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen. Ijaze pembe yako mafuta.
Akamwambia ijaze pembe yako nini?
Mafuta. Uende.
Unatakiwa uijaze pembe yako nini?
Mafuta.
Nasema unatakiwa uijaze pembe nini?
Mafuta.
Ijaze pembe mafuta.
Amina.
Akamwambia uijaze pembe yako nini?
Mafuta.
Mafuta. Uende mpaka wapi?
Kwa Yese.
Uende mpaka kwa Yese. Anasema ijaze pembe yako mafuta, uende mpaka kwa Yese. Sasa anakusema ijaze pembe yako mafuta, uende mpaka JBF Mbeya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbe yule aliyeimba hilo ni chaguo langu, kumbe hakukosea.
Amina.
Saa nyingine wana ufunuo, lakini kwa sababu tu kuna vitu wanajichanganya. Haleluya.
Amina.
Hey, saa nyingine wana ufunuo. Maana nasema hilo ni chaguo nini? Ina maana kujaza pembe mafuta kuelekea kwa Yese, maana kuna chaguo lake, kwa sababu Sauli ameisha mkataa. Haleluya.
Amina.
Yaani ni kama vile shetani alivyokataliwa, hatakiwi arudi tena mbinguni na harudi tena milele. Haleluya.
Amina.
Lakini chaguo la Mungu lazima litarudi baadaye, baadaye sio sasa. Baadaye litarudi wapi? Nyumbani kwao. Haleluya.
Amina.
Hiyo pembe ikishajazwa, alafu kinachotokea ni nini?
Nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi,
Nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu.
maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Anasema nimejipatia mfalme, usimlilie huyo. Mimi nina mfalme ambaye ni chaguo langu.
Amina.
Huyo Sauli ni chaguo la wanadamu, mmechagua ninyi wenyewe. Haleluya.
Amina.
Yaani ni sawasawa na zile ibada mlizojitungia wenyewe. Ina maana zile sio ibada za Mungu. Ibada zozote za kuwa na utaratibu wa utaratibu wa kwenu mlioupanga wenyewe, ina maana hizo sio ibada za Mungu. Ibada za Mungu ni zile ambazo anazipanga. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa asema uende mpaka kwa Yese, huko nitajipatia nani? Mfalme.
Mfalme.
Yaani sasa uende mpaka JBF ndipo nitapatia nini? Mfalme. Ina maana leo anahitajika mfalme mahali hapa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema ayaya.
Ayaya.
Sema ndio.
Ndio.
Yaani jioni ya leo Mungu atajipatia nini?
Mfalme.
Atajipatia mfalme mahali hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na maswali pembe haitatikisika. Yaani ukiwa tu na maswali pembe haiwezi kucheza. Atapitishwa hapa Eliabu, atapitishwa hapa Shama, watapitishwa wote. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ina maana utapitishwa hapa tuone pembe ikicheza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Samueli akasema, nawezaje kwenda?
Samueli akasema, nawezaje kwenda mimi?
Sauli akipata habari ataniua.
Yaani Sauli akipata hizi habari, yani akisikia, yani ni sawa sawa na mwa akisikia kwamba nimetiwa mafuta nimekuwa mfalme, akisikia
Basi Bwana akasema,
ila hawajanielewa. Akasema, yani mwa akisikia kwamba nimetiwa mafuta, nimetawazwa mimi kuwa mfalme, si ataniua?
hawezi sasa.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Ndio ikawaje?
Basi Bwana akasema,
Basi Bwana akasema,
chukua ndama pamoja nawe.
akamwambia ngojea nikupe akili. Kama wewe ukuwa ayaya karabashakarabo. Hey, akamwambia chukua ndama alafu pamoja na wewe, chukua ndama pamoja na wewe.
Pamoja nawe. Na wewe jirani, chukua ndama wako uende naye.
Mwambie mwenzako jirani, chukua ndama wako uende naye. Haleluya.
Amen. Ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana nini? Dhabihu.
Dhabihu.
Yaani ili kumfunga mwa, ili kumfunga Sauli asijue, ili kumfunga mwa na wengine wasijue.
Ndiyo. Amina.
Maana yake tunachukua ndama.
Amina. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu.
Ukamuite Yese aje kwenye nini? Kwenye dhabihu.
Dhabihu.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wewe katika jioni ya leo ukaliitie jina la Bwana ili ukaungane naye Yesu.
Amina. Nami nitakuonyesha utakayoyatenda.
Nami nitakuonyesha utakayoyatenda.
Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Nami nawe utamtia mafuta yule nitakayefanyaje?
Nawe nitakayemtaja kwako
Nitakayemtaja kwako ndiye utakayemtia mafuta.
mafuta.
Yule atakayetajwa.
Amina.
Unajua sasa hivi hapa atakayetajwa ni yule ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Amina. Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama jina lako halijaandikwa, mwambie Yesu kabisa, Yesu nihakikishie kama umeandika jina langu. Yaani mwambie Yesu nihakikishie sasa hivi hapa jina langu umeliandika?
Amina. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana.
Samueli akafanya hayo aliyoyasema Bwana.
Bwana.
Yaani akafanya kama Bwana alivyomwagiza.
Amina.
Haleluya.
Amen. Akaenda Bethlehem.
Akaenda Bethlehemu,
Wakaja wazee wa mji kumlaki.
wakaja wazee wa mji kumlaki. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe sio wazee tena, ni malaika wanakuja kukulaki.
Raba shakata.
Kama Ibrahimu alivyowalaki wale malaika, wewe leo kibao kimegeuka, sema amina.
Amina.
Malaika ndio wanakuja kukulaki.
Amina, amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina, amina. Wakitetemeka.
Wakitetemeka.
Nao wakasema,
Nao wakasema,
je, umekuja kwa amani?
je, umekuja kwa amani? Wanamuuliza Samueli, umekuja kwa amani? Malaika sasa wanakuuliza, je, kuna amani?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie amani iwe nawe.
Amani iwe nawe.
Hapa ni kwa mwana wa amani.
Hapa ni kwa mwana wa amani.
Unajua kuna yule bwana mjinga alikwenda bila cheti.
Nenda bila cheti.
Sasa yale unayoambiwa Mwingine anakaa tu kimya kama liboga. Hajui yale kwamba ndio ufunguo. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hayo ndio ufunguo wako.
Naye akasema, naam, kwa amani.
Naye akasema, naam, Kwa amani. Akasema naam, sema naam.
Naam, Kwa amani.
kwa amani.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Yaani amekuja kiaina ili mwa asijue.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mafunuo ya Mungu yanapokuja, shetani hawezi kuelewa wala hawezi kuyatafsiri wala kuyapambanua.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana Samueli alikwenda pale kwa fumbo. Na hapa sisi mwa tumemjilia kwa fumbo.
Amina. Jitakaseni.
Anasema jitakaseni.
Njoni pamoja nami kwenye dhabihu.
Njoni pamoja nami katika dhabihu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Ninakushukuru Kwa neema yako.
ninakushukuru. kwa neema yako. Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Ninaitia.
Ninaitia Damu ya Yesu iliyonena ushindi Kwa ajili yangu.
damu ya Yesu. iliyonena ushindi kwa ajili yangu. Kwa sababu jioni ya leo nitatoa dhabihu.
jioni ya leo nitatoa
Maana Yesu Kristo anahitaji mfalme katika ukoo wa Kristo. Bwana Yesu, ninaomba damu yako inisafishe, initakase kila uovu, kila dhambi, kila kosa, kila uasi, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nikubali kwa sababu nimejitambua, nimejielewa ya kwamba nimekukosea, lakini jioni ya leo damu yako ndiyo inayotosha kunisafisha mimi na kunitakasa mimi na kuniweka huru na kunifanya safi. Bwana Yesu, sikia sala yangu, sikia dua yangu, na jina langu jioni ya leo ninalihakiki katika kitabu cha uzima wa milele, ili na mimi nionekane, nijulikane kwako ya kwamba mimi ni mtumishi wako nikiwa JBF katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa jina langu ninajua lipo kwenye kitabu chako cha uzima. Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninasema asante. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa kibali, Roho unipendaye, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, Roho uliye ndani yangu, kwa jina la Yesu nisaidie, niwezeshe. Mafuta haya yawe ni mafuta ya kukutumikia, yakiwa ni ishara ya Roho Mtakatifu aliye ndani yangu, nikakutumikie vyema katika maisha yangu kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana. Haleluya. Kaa chini. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Umetakasika.
Amina, amina, amina.
Shangilia Yesu, umetakasika. Haleluya. Haleluya.
Amen. Akawatakasa Yese na wanawe.
Akawatakasa Yese na wanaye.
Akawaita kwenye dhabihu.
Akawaita kwenye dhabihu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
JBF wote wakatakaswa.
Amina.
Wakaitwa na maaposto kwenye dhabihu ya jioni.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen. Ikawa walipokuja.
Ikawa walipokuja,
Alimtazama Eliabu
alimtazama Eliabu akasema,
akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele. Maana amemwona Eliabu alikuwa ni mtu aliyeshiba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
usimtazame uso wake
usimtazame huyo uso wake
wala urefu wa kimo chake,
wala urefu wa kimo chake,
kwa maana mimi nimemkataa.
kwa kuwa mimi nimemkataa. Sema haleluya.
Haleluya.
Unajua ni watu wangapi wa kwenu ambao hawakuwepo JBF? Halafu wewe umeitwa. Haleluya.
Amina.
Wakina Eliabu wanaambiwa kwamba usiwatazame sura. Kuna mambo mengi nilikuwa ninakuonya kwamba sasa usianze kujichanganya tena, kwa sababu wewe umebadilishwa.
Amina. Amina.
Acha utengenezwe, utengenezeke. Hata kama watakukataa, hata kama wanakuonaje, hata kama umetupwa katika shimo gani, hata wakuambie wewe sio ndugu yetu, umwambie mimi na ndugu zangu JBF.
Amina.
Halafu utakuja kuisoma hiyo namba baadaye.
Amina.
Wale wote, wale wote, wale wote, kwa sababu wewe ni mtu uliyetengwa sasa hivi. Haleluya. Wewe ni mtu uliyefanyaje? Uliyetengwa. Maana yake baadaye ndio watakuona wewe ambaye ulikuwa unakataliwa, wewe ambaye ulikuwa upendwi, wewe ndio utakuwa mwokozi wa familia yenu.
Amina.
Wewe ndio utakuwa mwokozi wa familia yako.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu amekuita wewe ili akusimamishe. Wale wote wamewakataa, maana yake amekukubali wewe ili usimame wewe badala ya mwa.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Badala ya nini?
Ya mwa.
Badala ya nini?
Ya mwa.
Badala ya mwa, maana yake umesimamishwa wewe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana yake umesimamishwa wewe. Kuna mtu amenielewa hapa?
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo.
Bwana haangalii wala hatazami kama wanadamu wanavyoangalia au wanavyotazama. Ina maana Mungu ana mtazamo mwingine na wanadamu ana mtazamo wao.
Amina.
Kuna wanadamu wanavyoangalia na Mungu kuna anavyoangalia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana kwa hiyo Mungu hatazami mtu kwa sura ya nje. Mungu anamtazama mtu kwa sura ya ndani. Na ndio maana unaonywa na unafundishwa ili ujue kabisa kwamba mtazamo wa Mungu sio wa nje. Ndio maana kuna vitu kwanza vya nje unatakiwa uvikatae kwanza, alafu uviepuke ili Bwana akutengeneze.
Amina. Amina.
Nimesema wewe hapa umetengwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ujue kabisa kama mimi nimetengwa.
Maana wanadamu huitazama sura ya nje,
Wanadamu wanatazama sura ya nje,
bali Bwana hutazama moyo.
bali Bwana hutazama moyo. Ina maana Mungu anautazama moyo.
Amina. Moyo.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatazama nini?
Moyo.
Anatazama moyo, wala hatazami kitu kingine. Hapendwi mtu, unapendwa moyo.
Amina. Amina.
Ndicho Mungu anachokihitaji katika maisha yako, kwamba anachokihitaji yani ni moyo wako. Unatakiwa moyo wako umpe yeye. Yeye anajua jinsi ya kufanya, yeye anajua jinsi ya kutengeneza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anajua namna ya kukuinua.
Amina.
Mungu anajua jinsi ya kukutunza.
Amina.
Ulikuwa umetupwa huku na huko, lakini Mungu alikuwa amekuona.
Amina.
Unatakiwa ujue kwamba Mungu ameniona mimi, sio kwa bahati mbaya.
Amina.
Ni wangapi wamepita na miaka mingapi imepita, ni kipindi gani kilichopita mpaka leo mimi hii JBF inanifikia? Unatakiwa ujiulize hilo swali, ni kwa nini JBF imenifikia mimi alafu mimi nikawa ni mpenzi na msharika na mfuasi wa JBF?
Amina.
Ni kwa nini? Unatakiwa ujiulize kwanza ili upate kujifahamu.
Amina.
Jipembue kwanza, mpaka Mungu anasema na wewe yote haya Na tumeambiwa kwamba neno ni sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ina maana kwamba kumbe Mungu amesema na mimi.
Amina.
Haleluya. Yaani lazima ujue kwamba Mungu amesema na mimi.
Amina.
Pale Mungu anaposema na wewe, lazima ujue kwamba Mungu amesema na mimi katika neno lake. Anahitaji mimi nifanye nini ili kile alichokizungumza kitokee.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unafikiri kwa nini Waisraeli hawakumwamini Yesu? Kwa sababu lile neno walilosikia halikuwafaa, maana hawakuchanganya na imani. Sasa sisi Biblia inasema kwamba tujifunze kwa mtini. Ina maana wao ni kama mtini.
Amina.
Yaani tujifunze kwa waliotutangulia. Wamefanyaje? Waliofanikiwa ni wapi na wasiofanikiwa ni wapi? Hatutaki kujifunza kwa watu walioshindwa.
Amina.
Tunajifunza kwa watu walioshinda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunapotoa shuhuda ni kwa sababu yale yaliyowekwa mbele yetu tumeyashinda. Na ndio maana unatukuta leo tunaongea mahali hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu usifikiri ilikuwa ni kazi rahisi, sio kazi rahisi. Kumbe watu walikuwa wanasema mpaka nimewaambia mara mbili, ondokeni hapa. Kila mtu achukue kabegi kake aondoke. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe usifikiri kwamba ilikuwa shughuli ndogo. Ina maana ilikuwa ni shughuli kubwa. Kwa sababu kulikuwa hakuna mtoto, watu wote ni watu wazima. Alafu sio watu wazima tu kwamba ni vijana, wana familia zao. Sasa wewe unafikiri ni rahisi? Sio rahisi mpaka kusikia hayo unaoyasikia. Unayasikia kwa sababu Mungu ameyaruhusu na wewe uyasikie ili upate kuyaishi.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina. Ndipo Yese akamwita Abinadabu,
Ndipo Yese akamwita Abinadabu,
akampitisha mbele ya Samuel,
akampitisha mbele ya Samueli,
naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ni watu wangapi ambao wamepitishwa mbele za Kristo na hawakuonekana wamefaa, wewe umefaa? Wewe hujioni kwamba Mungu amekuona kwamba unafaa?
Amina.
Kamuulize Paulo akasema, ninamshukuru Kristo Yesu kwa sababu aliona kwamba mimi ni mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawaje hapo zamani nilikuwa mzinzi, nilikuwa jeuri, nilikuwa naliuzi kanisa. Haleluya.
Amina.
Hebu piga picha ya sifa zako za zamani, alafu uone Mungu alivyokuona kwamba wewe unafaa, umekuwa mwaminifu, amekuona kwamba unafaa katika utumishi wake. Ina maana Mungu amekuona kwamba umefaa, unafaa, unafaa katika utumishi wake.
Amina.
Maana hapo zamani ulikuwa sio mtu mzuri, ulikuwa ni mtu mbaya.
Amina.
Sasa katika ubaya ule ule, kwa sababu shetani ndiye aliyeweka ule ubaya, na Mungu alikuchagua tokea misingi ya ulimwengu kwamba wewe unafaa, na ndio maana akakuweka katika utumishi huu.
Amina.
Umewekwa katika utumishi huu kwa sababu Mungu alikuona kwamba wewe unafaa. Kwa hiyo usijidharau.
Amina.
Maana yake ni watu wengi ambao wamepita. Akasema nimepita ulimwenguni, nimewaona watu wengi hutafuta daima maisha yao, lakini imebakia hali njema ya furaha na nini? Ya roho. Haleluya. Maana yake unatakiwa ukahubiri kote kote.
Amina.
Jina la Bwana lihubiriwe.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ukisimamie kile unachokisikia.
Amina.
Vile ulivyovishikilia usifikiri kwamba ni vitu vya maana sana. Ina maana pale Mungu amekupitisha, maana anajua ni nini atakachokifanya. Ukiyasikia maneno haya, ujue moyo wako wewe ni tofauti na moyo wa wengine.
Amina.
Yaani lazima ujue kwamba mimi nina moyo wa tofauti tofauti na moyo wa mtu mwingine.
Amina.
Na Mungu ameniona kwamba mimi ndio ninafaa kumtumikia yeye.
Amina.
Haleluya. Ina maana Mungu amekuona wewe.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Ndipo Yese akampitisha Shama.
Ndipo Yese akampitisha tena Shama. Ni watu wangapi ambao wamekuzidi wewe?
Wengi.
Ni watu wangapi wana sifa kuliko wewe?
Wengi.
Haleluya. Kwa sababu watoto wa Yese wale vichwa, maana yake walikuwa wanaonekana kwamba ni watu wenye sifa.
Amen.
Na ndio maana Samueli alipofika tu alipotazama kwa sura, akasema yamkini Bwana atajipatia masihi mahali hapa.
Amina.
Lakini Mungu sivyo anavyotazama.
Amina.
Mtazamo wa mwanadamu ni tofauti na mtazamo wa Mungu. Mungu ana mtazamo wake na wanadamu ana mtazamo wake.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuwe na mtazamo sawasawa na Mungu anavyotazama.
Amina.
Lazima tuone kama Mungu anavyoona. Maana Mungu anatufundisha ili tuone kama yeye, tusikie kama yeye, tutende kama yeye.
Amen. Amen.
Ndipo Mungu anapoweza kufurahi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asema amina kubwa.
Amina.
Ehe.
Naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Ni wangapi wamepita Mungu hakuwachagua?
Wengi
Yaani wewe ndio chaguo la Mungu. Haleluya. Wewe ni chaguo la nini?
la Mungu.
Yaani usijidharau. Haleluya.
Amen.
Hata kama unakula ugali na viazi vilivyopondwa usijidharau. Mungu amekuona wewe kutoka kwenye viazi vilivyopondwa na ugali.
Amina. Karabashaka.
Haleluya.
Amen.
Ili akuweke mahali ukifika kitimoto umeweka kilo 10 hapa.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Na ubwabwa huli tu ule ubwabwa wa kawaida hapana. Ukienda kule mwambie ni weka gunia 5 za kamsamba weka ndani.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Maana yake Mungu anataka akutoe kwenye hali uliyokuwa nayo.
Ndio. Amina.
Unajua sisi tumezoea kusikia historia. Hii historia, hii siyo historia. Hii ni kweli na ni amina.
Amina. Amini. Amina.
Kwamba Mungu anataka akutoe hapo.
Amina.
Haleluya. Yaani usikae unawaza nitaishije.
Amina.
Yaani Mungu ndicho anachokitaka.
Amina.
Kwamba anapokufanya mwanafunzi wa Yesu, maana yake anataka ufikie mahali usijiulize nitakula nini, nitakunywa nini, nitavaa nini.
Amina.
Akasema watazameni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawaweki ghalani, lakini Mungu wa mbinguni anawalisha.
Amina.
Akasema je, si zaidi yenu enyi wenye imani haba? Haleluya.
Amina.
Akasema ni zaidi ya kwenu ninyi. Akasema mngekuwa na imani msingekuwa na mashaka.
Amina.
Haleluya. Mtu yoyote mwenye imani hana nini?
Amina.
Hana mashaka.
Mashaka.
Lazima upate kujua kabisa kwamba nimesema mtu yoyote mwenye imani hana mashaka.
Amina.
Eh?
Amina.
Nasema mtu yoyote mwenye imani hana mashaka.
Amina.
Ndio maana Yesu akasema hamna imani bado. Imani yenu mmeweka wapi? Haleluya.
Amen.
Akasema enyi kizazi kisichoamini, imani mmeweka wapi? Tuko wote, nimekufundisha. Na hapa tupo wote. Imani sasa iko wapi? Eh? Imani iko wapi? Hamna imani bado. Unajua ukifika mahali imani yako ikipotea, hakuna kitu ambacho utakisikia, hakuna kitu ambacho utakifanya. Yule ambaye ameanzisha kazi njema moyoni mwako ndiye atakayeitimiliza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu lazima ujue kwamba kuna aliyeanzisha hiyo kazi ndani ya moyo wako.
Amina. Amina.
Huyo aliyeianzisha ndiye atakayeitimiliza hata wakati wa Kristo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shangilia Yesu, piga makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen, amen.
Ehe.
Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samuel.
Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Ehe.
Samueli akamwambia Yese,
Samueli akamwambia Yese,
Bwana hakuwachagua hawa.
Bwana hakuwachagua hawa.
Hawa.
Samueli alipoona kwamba katika wale aliokuwa anaona kwa mtazamo wa macho ya nyama, akamwambia hapana, Mungu hakuwachagua. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akasema Bwana hakufanyaje? Hakuwachagua hawa.
Hakuwachagua hawa.
Ehe.
Kisha Samueli akamwambia Yese,
Kisha Samueli akamwambia Yese,
watoto wako wote wapo hapa?
watoto wako wote wako hapa?
Naye akasema,
Naye akasema,
amesalia mdogo wao.
anasema amesalia. Akasema amesalia. Sema amesalia.
Amesalia mimi hapa.
Mimi hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akasema amesalia nini?
Mdogo wao.
Anasema amesalia mdogo wao.
Na tazama anawachunga kondoo.
Na tazama anawachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese,
Basi Samueli akamwambia Yese,
tuma watu wamlete.
Tuma watu waende wakamlete. Haleluya.
Amina.
Akasema tuma watu wakafanyeje?
Wakamlete.
Biblia inasema kwamba mtu asipovutwa na baba yangu hawezi. Yaani Yesu amesema hivi, mtu asipovutwa na baba yangu hawezi kuja kwangu. Haleluya.
Amina.
Yaani kama Mungu hajaandaa mpango ili ufikie kwenye wokovu, kama Mungu hajaandaa mpango ili ufikie JBF, ina maana ni vigumu kweli kufika JBF. Hii Mbeya ina watu wangapi? Ina watu wengi, lakini kwa nini? Kuonyesha kwamba wote Bwana alipotembelea kwenye nini? Kwenye masinagogi, kwenye nyumba zenu, ina maana hakuona, amekuona wewe. Yaani wewe si ujiulize.
Amina.
Kwamba kwa nini Mungu ameniona mimi tu? Haleluya.
Amina.
Kwa nini Mungu ameniona mimi mpaka akanifanya mimi eti niwe mmoja wa uzao wa JBF? Wewe hujui kwamba hapo kuna kitu cha ajabu sana.
Amina.
Wewe uone kabisa kwamba wewe ni mtu yani ambaye Mungu anakujua na Mungu amekuteua ili upate kuwa mtumishi wake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajua mara nyingi tunaposema kwa habari ya utumishi, ndio maana kuna watu wengi wanakuwa hawaelewi sana. Kila aliyekuwa duniani ni mtumishi wa Mungu. Inatokana tu ameitwa kwa jina la nani. Haleluya. Ina maana wewe umeitwa kwa jina lako. Umeitwa kwa jina nini? Kwa jina lako. Kama umeitwa kwa jina lako, lazima ujue kabisa kwamba hapa nimeitwa kwa jina langu. Usipojua kwamba umeitwa kwa jina lako, na ndio maana kuna vitu vingine vinakusumbua. Unasema mimi nimekuwa mtumishi wa namna gani? Unaweza kuwa mtumishi kwa njia yoyote ile. Sio kwamba mpaka unavyofikiria tu. Hapana. Hata ukiwa mtoaji kwenye kazi ya Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe hujaona watu wako nje tu lakini wanamtumikia Mungu kwa mali zao. Yaani hata mali zako zile, unaweza kumtumikia Mungu na Mungu anakuona kwamba ni mtumishi wako. Na una haki kabisa na sawa na yule anayepiga injili. Kwani hujamsikia Paulo, wataendaje wasipopelekwa? Sasa kama hakuna watu wenye shekeli wataendaje? Lazima wenye shekeli wawepo. Ndio maana Mungu anagawa vipawa tofauti tofauti. Ili huyu akisimama hapa, huyu amesimama hapo. Huyu akisimama hapa, huyu amesimama hapa. Sasa usipige mtazamo mmoja tu kwamba labda ni kwa sababu tu na mimi natakiwa niwe. Hapana. Utumishi uko wa aina nyingi. Hata Dorcas alikuwa anamtumikia Mungu kwa ajili ya kuwashonea mama wa mama mavazi. Haleluya.
Amina.
Haya, unaona, na yale yale yamempa kibali cha kufufuka. Akapata ufufuo. Haleluya. Akaishi tena. Sasa usifikiri kwamba vile sisi tunavyofikiri na vile tunavyowaza, unafikiri hivyo tutakavyo. Hapana. Mtumishi wa Mungu ni yoyote anayemtumikia kwa vile ambavyo Mungu amempa, wengine kwa namna yake na kwa jinsi yake. Maana Mungu amegawa karama.
Amina.
Amegawa karama na vipawa mbalimbali. Kipawa chako lazima kuna mahali kinatakiwa kitumike.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Saa nyingine wewe umeitwa ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutujengea tu majengo, lakini na wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Akasema mchague Huri na nani, na wenyewe wanafaa kwenye kazi ya uhunzi.
Amina.
Na wale ni watumishi wa Mungu.
Amina.
Ina maana utumishi wa Mungu sio kama vile tu unavyopiga picha.
Amina.
Piga picha pande ya uwezo uliokuwa nao, kwamba na mimi nimeamua kumtumikia Mungu kwa njia hii.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usipige tu picha ya upande mmoja.
Amina. Amina.
Ndicho kilichomfanya Sara, mimi ni mzee kweli, mimi ni mzee na miaka imepita. Imepita kwako, kwa Mungu haijapita.
Amina.
Wewe hivyo unavyojiona sivyo Mungu anavyoona. Kama Mungu amekufanya uwe hapa, maana yake anajua kabisa kwamba utamtumikia kwa njia gani. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo unapoitwa mtumishi wa Mungu unatakiwa uipokee kwa moyo wa shukrani.
Amina. Kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Anasema hatutaketi mpaka atakapokuja huku.
Amina. Basi akatuma mtu.
Basi akatuma mtu,
naye akamleta kwao.
Naye akamleta kwao.
Naye alikuwa mwekundu,
Naye alikuwa ni mwekundu,
mwenye macho mazuri,
mwenye macho mazuri. Alikuwa ni mwekundu, mwenye macho mazuri,
na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
ondoka umtie mafuta,
alipotokea tu kule, Bwana akamwambia, sasa Samueli, inuka umtie mafuta.
maana huyu ndiye.
Haleluya. Maana huyu ndio mwenyewe.
Amina.
Akasema ondoka umtie nini?
Mafuta
Maana huyu
mwenyewe.
ndiye mwenyewe. Yule aliyeonekana ni mdogo, yule aliyeonekana kwamba hana hesabu. Haleluya.
Amina.
Kama ulikuwa unaonekana kama wewe huna hesabu, kama ulikuwa unaonekana kwamba wewe hufai, ina maana kile kisichofaa kwa mwanadamu kwa Mungu kinafaa.
Amina. Amina.
Kile kisichopendwa na wanadamu kwa Mungu kinapendwa.
Amina.
Kile kinachoonekana kwa Mungu, kwa wanadamu si kitu, kwa Mungu ndio kitu chenyewe.
Amina, amina, amina.
Ina maana yule alikuwa ametupwa huko porini, akaambiwa we mtoto nenda ukachunge huko. Lakini kule kule na Mungu alikuwa anamuona. Kule kule Mungu alikuwa anamtunza.
Amina. Amina.
Hey! Lazima upate kujua. Unaogopa mvua? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ina maana vile vile unavyoona au unavyoonekana kwa jamii. Haleluya.
Amen.
Yaani vile jamii inavyokuchukulia, vile jamii inavyokuona, ina maana sivyo Mungu anavyokuona.
Amina.
Mungu anakuona kwa jicho tofauti na jicho la mwanadamu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana alipokuita wewe, maana yake amekuita wewe kwa jina lako, kwamba wewe ni wangu.
Amina, amina. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta,
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Haleluya.
Amen.
Akamtia mafuta na
Kati ya ndugu zake.
kati ya
Ndugu zake.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikuulize. Kwa mfano, tumeambiwa sisi wote tuje tusimame hapa na mvua inanyesha. Sasa utafanyaje?
Takuja. Tasimama. Tasimama.
Hapo tu umejikunja namna hiyo. Je, ukija kusimama hapa?
Tasimama tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ni saa ya pembe inatikisika.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Piga kelele. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako. Jioni ya leo na saa hii pembe imetikisika.
Jioni ya leo na saa hii Pembe imetikisika.
Huyo ndiye.
Huyo ndiye.
Wewe ndiwe. Umechelewa. Anasema huyo ndiye.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema huyo ndiye.
Amina.
Haleluya.
Amen, amen.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Eh.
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 Ay, ay, ay.
Ay, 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 ay. Amen.
Eh.
Eh.
Jinsi unavyoona baraka ya mvua, ujue ndio baraka ya Mungu imekujilia hivyo.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen. Karanda rabashakata. Koria ndarabakoria.
Eh.
Shakari makoria.
Sema eh.
Eh. Karianda rabakoria.
Mwambie mwenzako pembe imetikisika.
Pembe imetikisika.
Na kweli ni pembe hii.
Amina, amina, amina.
Pembe imetikisika.
Amina.
Jinsi unavyoona hii neema ya mvua, ujue ndio neema ya pembe ilipotikisika.
Amina, amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema, ee Bwana Yesu, ninajua pembe imetikisika.
Ee Bwana Yesu, ninajua pembe imetikisika.
Jioni ya leo, sogeza huko.
Jioni ya leo, jioni ya leo pembe imetikisika kwa jina la Yesu, kwa sababu mimi ndiye Masihi wa Bwana, na ile neno nililoambiwa ya kwamba wewe ni Kristo linaenda kutimia katika jioni ya leo, maana pembe ya wokovu imeshafika.
Jioni ya leo pembe imetikisika kwa jina la Yesu, kwa sababu mimi ndiye Masihi wa Bwana, na lile neno uliloambiwa ya kwamba wewe ni Kristo linaenda kutimia katika jioni ya leo, maana pembe ya wokovu imeishafika. Na leo yale yote niliyoyasikia ya kwamba nimepewa funguo, ya kwamba nimebadilishwa moyo, nimekataliwa, nimekubalika kwa Mungu.
Na leo yale yote niliyoyasikia ya kwamba nimepewa funguo, ya kwamba nimekataliwa, nimekubalika kwa Mungu.
Wamelikataa jiwe ambalo lila waashi, lakini leo lile jiwe walilolikataa limekuwa ni jiwe la pembeni.
Wamelikataa jiwe ambalo ni la waashi, lakini leo lile jiwe walilolikataa limekuwa ni jiwe la pembeni.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana Yesu, niko tayari kwa ajili ya kunitia mafuta, maana mimi ufalme wangu unakwenda kusimama kama ulivyosema kwamba mimi ni mfalme wa ukoo wangu, mimi ni mfalme wa familia yangu.
Ambia Bwana Yesu, niko tayari kwa ajili ya kunitia mafuta, maana mimi ufalme wangu unakwenda kusimama kama ulivyosema kwamba mimi mfalme wa ukoo wangu, mimi ni mfalme wa familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kuanzia leo.
Na iwe hivyo. Kwa Roho Mtakatifu, shuka kwa nguvu ninapotiwa mafuta haya kichwani mwangu, shuke kwa nguvu, ukaniuishe, ukanitie nguvu, ukanipe kibali machoni pako, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, shuka kwa nguvu ninapotiwa mafuta haya kichwani mwangu, ushuke kwa nguvu, ukanihuishe, ukanitie nguvu, ukanipe kibali machoni pako kwa jina la Yesu. Malaika wa ulinzi, usinipungukie, maana jioni ya leo nimeutwaa ufalme wangu ambao umeandaliwa na Mungu tangia
Malaika wa ulinzi, usinipungukie, maana jioni ya leo nimeutwaa ufalme wangu ambao uliandaliwa na Mungu kwa njia
tokea misingi ya ulimwengu.
msingi ya ulimwengu.
Kwa jina la Yesu, neema ya Yesu ikawe juu yangu kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu, neema ya Yesu ikawe juu yangu kuanzia sasa.
Maneno haya ukayapiga muhuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maneno haya yapige muhuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza kwa sababu mimi ni pembe ya wokovu wako uliyenichagua nisimame, niliinue jina lako, nilitukuze jina lako kuanzia sasa na hata milele.
Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza kwa sababu mimi ni pembe ya wokovu wako uliyenichagua nisimame, niliinue jina lako, nilitukuze jina lako kuanzia sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh, rabababababa. Karanda rabashakaraburia. Oh, rababababa.
Rika pasataka.
Rika paranda rabose kereborianda.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ripa shakatarabori.
Hallelujah.